Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya moment ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni katika posti za mtu mzima Harmonize Konde Boy, na hizi posti bwana zinaonyesha kabisa kwamba kweli Harmonize bwana amedhamiria kumkosesha raha, kumkosesha amani bibie Zuhura. Yaani hiyo ni kweli kabisa, ili jambo linaonekana wazi kwamba Harmonize amedhamiria kumkosesha Zuchu amani, na sio tu sasa hivi sasa, maana ugomvi ulikuwa ni kati ya Harmonize na Zuchu, lakini Zuchu akamuingiza mpaka POSHY. Kwa hiyo sasa hivi sasa ni kwamba Harmonize na POSHY wanashirikiana sasa kumuandama Zuchu. Hii ni video nyingine tena tumekutana nayo huku mtandaoni ikiwa inamuonyesha bibie POSHY akiwa yuko na Harmonize, na humu bwana Harmonize amezungumza jambo zito kidogo. Harmonize bwana amesema kwamba yuko tayari mpaka kufa, yani yuko tayari kuuawa kisa mkalio, kisa mshepu ambao yuko nao mrembo wake bibie POSHY. Yani sasa hivi Harmonize anakuambia kwamba yuko tayari kwa lolote, asemwe vibaya kiasi gani, wala hatojali, hata kama akitaka kumtoa roho kwake yeye fresh, sababu ni mrembo huyu POSHY Queen. So kuna video hapa Harmonize akiwa ana admit kuhusiana na swala hilo, yani anakubaliana na hiyo issue. Nataka hapo msikilize Konde mwenyewe akiwa yuko kwenye ndege. Bwana alikuwa yuko kwenye ndege na mrembo huyu POSHY, wakawa wanazungumzia hiyo issue na Harmonize akakiri kwamba yani mimi hata mniue na mambo mengine kama hayo. Hebu msikilize alafu tucheki posti nyingine.
Ah, babu wewe. Somo tu kwa hawaniue tu baba. Niue bana. Nimekwambia waniue tu. Ah, babu wewe. Somo tu kwa hawaniue tu baba.
Yeah, so hiyo ndo video ambayo imesambaa mitandaoni, na hapa kuna wadau wanasema kwamba bwana dahe, bwana mapenzi bwana, wana zengo, naomba muone hili swala. Okay, kuna page imekuja kuripoti hivyo baada ya Harmonize kusema kwamba hata kama wamuue yeye wala hajali kuhusiana na issue ya mapenzi yake dhidi ya bibie POSHY Queen. Lakini video nyingine hii hapa ni kabla hawajapanda kwenye ndege, walikuwa wako supermarket kwa ajili ya kufanya shopping ya groceries ambazo walikuwa wanazihitaji. Na kwenye napo pia the same thing applies. Harmonize alitilia mkazo, ali double down kuhusiana na maamuzi au maneno ambayo alikuwa ameyatoa. Hebu msikilize tena hapa Konde, then tucheki baadhi ya comment ambazo wadau wamekuja kuziweka pamoja na the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na swala hilo la Harmonize kusema kwamba yuko tayari hata kufa kwa ajili ya mpenzi wake huyo POSHY Queen.
Niua niueni bana, ndio hivyo. Mtaka kuniua niueni bana, ndio hivyo. Mtaka kunifunga nifungeni. Ah. Baddest chick in the game. Niueni bana mkitaka. Kama vipi nifungeni. Sijali bana. Ah, nifungeni bwana. Ah. Ah, acha niue babu eh. Msikufa kwenye kidonda sio ufa. We ni uwawe babu, kwani vipi? King'ang'a mzima yuko hapo kwenye paja la kushoto. Mtaka kuniua niueni bana, ndio hivyo. Mtaka kunifunga nifungeni. Ah. Baddest chick in the game. Niueni bana mkitaka. Kama vipi nifungeni. Sijali bana. Ah, nifungeni bwana. Ah. Ah, acha niue babu eh. Msikufa kwenye kidonda sio ufa. We ni uwawe babu, kwani vipi? King'ang'a mzima yuko hapo kwenye paja la kushoto.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na Harmonize akatilia tena mkazo kurudisha point kwa Zuchu kwamba king'ang'a mzima yupo kwenye paja moja tu la kushoto, akiwa anamaanisha kwamba Hii ni neno ambalo POSHY alimrushia Zuchu kwamba Zuchu mwili wake mzima ni sawa na kalio lake moja tu la kushoto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna pages zimekuja kuripoti. Kwa mfano kuna msema bwana, hili penzi hata mwezi wa 6 halitoboe, labda sio mimi shangingi. Kuna mtu amekuja kucomment, amekuja kuposti hivyo. Kuna bidada hapa amekuja amecomment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya POSHY na Harmonize dhidi ya Zuchu. Wameandika kwamba msichana mwenyewe hata kuvaa hajui. Penzi halina heka heka kama la bibi yetu tu. Ulikuwa kila asubuhi lazima uchungulie peji zao. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli hawapigi hawa wanawake mimba sasa, maana kila siku jamaa anapiga nao tu kelele mitandaoni. Umeona bwana, huyu anakwenda kwa jina la Kiba Advocate amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba Harmonize bwana, hawa wadada ambao anaruka nao nini, awe anawapa mimba, sio tu kila siku anapiga nao kelele mitandaoni. Kwa mtu anaitwa Daddy Crown 93 anasema bwana, uko sahihi sana, shangingi hawezi kutoboa huyu jamaa sababu bado ni mshamba kwenye mambo ya watoto wa kike. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli mmeamua kushindana na Zuchu ili POSHY aje mjini. Bwana, bahari ya mji imemtema. Kuna wadau wanasema hivyo kwamba POSHY sasa anashindanishwa na Zuchu ili POSHY naye aende mjini, yani POSHY apate celebrity status kama ilivyokuwa kwa wadada wengine ambao Harmonize alikuwa na date nao, kwa mfano kama Kajala. Okay, kuna mwingine hapa anasema bwana, shangingi hauwajui kutaka amani, hawajui kutaka amani, wanataka problems always. Kuna mtu anasema bwana shangingi leo umeongea point. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli utakuwa mchawi sasa, akiachwa utaenda ngoja tuishie hapo. Maneno yaliendelea sio mazuri. Kuna mtu anasema bwana POSHY mwenzako anataka ndoa wala hachuni. Hachuni sana kama kile kibibi. Ndio maana unakuta POSHY nywele zake hazina gharama. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba POSHY Queen anaonekana yuko serious, anataka kuolewa na Harmonize, ndio maana hamchuni na hata nywele ambazo anavaa POSHY ni hazina gharama. Asilimia kubwa anamtumia za mkono tu wakitoka supermarket au kumsapoti mume wake. Kwa hiyo basi muda mwingi sana anautumia wakiwa nyumbani. Hapo ndiyo ndoa inapozidi kuwa kali na Harmonize anapozidi kuchanganyikiwa na huyu binti. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amecomment ameandika kwamba ubovu wa wanaume, yani akishapata tu anakukimbia. Da, bwana Sara mzungu kagaramia we, mwishowe kakimbiwa. Kaja kwa makurumbembe yanamchuna pesa tu, ngoja sasa atabaki na makangari. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo kuna wengine wanaona kwamba POSHY ni mwanamke ambaye hataki gharama nyingi, ndio maana anaonekana. Kuna mtu hapa alikuja alisema kwamba POSHY hajui kuvaa, lakini wadau wanakuambia kwamba POSHY hataki gharama kwa sababu anataka kuolewa na Harmonize. Hata nywele anazozivaa POSHY ni za bei rahisi, yani sio za bei kali kwa ajili ya kumkomoa au kumchuna na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna wengine nao pia wanakuja wanabishana, wanasema kwamba pamoja na kwamba POSHY hataki gharama, hamchuni Harmonize, anavaa nywele za bei ya kawaida, hana makasheshe, matashtiti, heka heka kama Kajala ili aolewe, lakini at the end of the day watu wanasema kwamba wanaume huwaga hawarudi nyuma, yani sometimes wanaweza akavumilia yote haya lakini baadaye akatupwa, kama ilivyokuwa kwa mpenzi wa zamani wa Harmonize Sara, walipitia wakati mgumu sana, baadaye Harmonize alipojipata akamtupa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.